Hivi niwaache na kitu kidogo hawa ndugu zangu. Hapa unapoona huu ni mshumaa wa kijani, haya ni rose marashi, na huu ni udi, na huu ni chungu, na hichi ni kitambaa chekundu. Hili ni somo hadhimu sana ambalo nataka nikufundishe wewe, nataka nikwambie wewe jinsi gani una uwezo wa kuvuta riziki na baraka kwa kupitia vitu hivi. Fahamu, mshumaa wa kijani unatumika kwenye kuvuta riziki. Wataalamu wengi wa spir, wa magic, wataalamu wengi wanatumia hichi. Na kijani ni rangi ya ajabu sana, lakini kijani inatumika kuondoa stresi na mambo mengine mabaya mabaya. Leo nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kuvuta riziki katika nyumba yako au mji wako au kiringeni kwako au ofisini kwako au dukani kwako, hata nyumbani kwako. Tafuta mshumaa wa kijani, tafuta hudi, hudi uwe hudi dua, rose marashi na chungu, kitambaa chekundu. Utakitandika kitambaa chekundu, utachukua rose marashi, utachukua mshumaa wa kijani na hudi, utawasha hudi, utawasha mshumaa, rose marashi utaiacha wazi. Utaacha wazi hivi, vikiwa kama hivi vilivyo hivi. Wewe utakaa utasema, ninakuita malaika wa pesa, njoo katika njia yangu, njoo nifungulie riziki, njoo nifungulie baraka. Ninakuita malaika wa pesa, malaika wa riziki, njoo kwenye njia yangu, ninaomba unifungulie riziki, unifungulie baraka. Ninaomba unitolee kiza kile nilichofungwa na unifanyie wepesi juu ya utafutaji wangu. Uniletee changu kilichokuwa mbali, ukilete karibu. Kilichokuwa juu kishushe chini, na kilichokuwa chini ukipandishe karibu yangu mimi. Kilichokuwa nyuma yangu kilete mbele yangu, na kilichokuwa mbele yangu zaidi ukisogeze karibu yangu. Kama riziki yangu alikuwa nayo mtu, basi naomba huyo mtu umfanyie wepesi alete. Kama riziki yangu ilikuwa ni ya kupita na kuokota, basi unifanyie wepesi kwa macho yangu kuniangaza. Ewe malaika wa pesa, ewe malaika wa riziki, mimi fulani bin fulani, ninaomba unifungulie riziki. Sasa baada ya hapo, kwa wewe Muislamu soma Ayatu Kursi 21. Kwa wewe Mkristo soma Baba yetu uliye mbinguni, ile sala ya malaika, ile sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sasa pale utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama ulivyotusamee na sisi tulikosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Pale ambapo unasema utakalo lifanyike, pale ndio unasema ee Mungu Baba, kwa maana wewe ndio mfalme, wewe ndio mwenye kuumba, wewe ndio mwenye kuruzuku, wewe ndio mpole na wewe ndio msikivu. Kwa hiyo unataja majina yake kwa Waislamu, ukisoma Ayatul Kursi unasema hivyo, lakini kwa Mkristo ukifika pale unamtaja sifa zake Mungu, yani sifa za Mungu zile unazitaja. Unazitaja sifa za Mungu, unamwambia Mungu mimi nakupenda, Mungu ninaomba uwe nami, yani msifie. Msifie.